E bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini Zuchu amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo ni vya maajabu sana. Zuchu amekuwa akivunja records mbalimbali. Zuchu amekuwa akitajwa katika tuzo mbalimbali kwenda kugombania. Zuchu amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa nyimbo basi huweza kuwa hit song. Zuchu amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wana pesa nyingi sana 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 kwa sasa hivi. So unaweza kuona mambo yote hayo ambayo nimeweza kukwambia yanamhusu Zuchu. So Zuchu ni mmoja kati ya binti ama mtoto wa Khadija Omar Kopa, na Zuchu bana amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiwakilisha vyema sana upande wa Tanzania visiwani, ambapo nikizungumzia Zanzibari ambapo ndo asili yake. Na watu wamekuwa wakishindwa kuelewa kwa nini upepo wa Zuchu umeweza kuwa mkubwa sana, lakini siri ambayo imeweza kujificha imeweza kufichuka, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Zuchu ni mmoja kati ya binti ambaye amekuwa akitembelea, amekuwa akisafiria nyota ya Freemason, kwamba Diamond Platnumz ameweza kumuunga Zuchu katika mfumo au katika dini ya Kifreemason, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba Zuchu, na Zuchu amekuwa akionekana wa thamani day after day kutokana na sehemu ambayo sasa hivi ameweza kuungwa na Diamond Platnumz. Unaambiwa kwenye chumba cha Zuchu hakuruhusiwi kabisa kuingia mtu yoyote zaidi yake yeye, lakini pia pamoja na Diamond Platnumz. Na kinachosemekana ni kwamba kwenye chumba hicho hapo basi kuna joka kubwa sana ambalo limekuwa likitema pesa, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisikia, na mimi ninakuja kukusikilizishia tena kwamba watu ama watu wa karibu wanaodai kwa Zuchu kwamba kuna chumba maalum ambacho yeye ndicho ambacho amekuwa akikaa na kimekuwa kina joka, na joka hilo hapo ndilo ambalo limekuwa likitema pesa. Unaweza kuona ukubwa, lakini pia unaweza kuona ule ushujaa wa Zuchu na kitu ambacho amekuwa akifanya siku zote, basi kimekuwa kikileta maana, kwa sababu the way ambavyo watu wengi wamekuwa wakiamini ni kwamba Zuchu ameweza kutumia nguvu zake mwenyewe, lakini kumbe kuna nguvu za giza zipo pembeni ya Zuchu, lakini pia na bosi wake Diamond Platnumz. So unaweza kuona mtu kama Zuchu kufikia hatua ya yeye kuwa mkubwa kiasi kile pale, unaweza kuona kuna vitu vingi lazima vingeweza kuzungumziwa, na ndio maana hauwezi kushangaa why pia Zuchu anaambiwa kwamba ana joka ambalo linatema pesa kwenye chumba chake. So unaweza kuona ni kama vile system za WCB Wasafi kuanzia Diamond Platnumz, Mbosso, Lava Lava, Rayvanny, Vanny Boy, Zuchu, lakini pia na Harmonize ambaye alikuwepo pale, wamekuwa na system hiyo hapo ya kutumia nguvu za giza katika kupata mafanikio yao, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipinga sana na watu wamekuwa wakizungumza sana kutokana na situation hiyo hapo. Lakini pia Zuchu ni mmoja pia wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na vile ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri sana watu ndio wamekuwa wakiweka doubt kwamba why Zuchu asiwe Maua Sama, why Zuchu asiwe Mwasiti, why Zuchu asiwe Nandy, why Zuchu asiwe maybe Vanessa. So unaweza kuona ni kama system ya WCB Wasafi kuwa na matambiko akitambika kwa Freemason, lakini pia utajiri wao ukiwa na mashaka mengi sana, kwa sababu the way ambavyo watu wamekuwa wakithink kutokana na WCB, wamekuwa wakiamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kipo sawa wala hakuna uhalali wowote katika lebo yao ile pale kuweza kufanya vizuri, bali watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa lebo ile pale imekuwa ikishikwa mkono na nguvu za giza, na ndio maana kila siku imekuwa ikipanda juu na wala haishuki chini. Lakini vile vile wenyewe wakiamini kabisa kwamba lebo ile pale kuwa ikiendelea kwa juu kutokana na nguvu nyingi ambazo watu wanaziweka pale, lakini pia creativity.
lakini pia watu wameweza kujipanga vyema kutokana na lebo ile pale. Kwa hiyo watu wakithinki hivi, basi wajue tu kwamba watu wameshajipanga na watu wapo tayari kufanya chochote ili mradi tu mambo yao yaweze kwenda. Unaambiwa bwana, hata katika system za maisha yako, pindi tu ambapo ukiweza kuzikosea, basi inaweza ikakutokea vitu vikubwa sana na ikaweza kusababisha matatizo makubwa sana katika maisha yako. So Diamond Platnumz pia ndo hivyo hivyo, kama atashindwa kuzingatia yale ambayo ameweza kuambiwa na Freemason, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa Diamond yupo Freemason, na mtu ambaye haamini maybe hajaamini kwa sababu ya imani yake, kwa sababu kuna mtu ambaye hawezi kuamini hata ukamwambia kitu gani, lakini kuna mtu ambaye anaweza akaamini. So Diamond Platnumz yupo kwenye koma na pia yupo katika onyo kubwa sana la kuambiwa kwamba lazima afuate masharti ambayo ameweza kuwekewa na Freemason. Bila hivyo basi mambo mengi sana anaweza kumtokea pwani na pia inaweza ikala kwake. So unaweza kuvuta picha jinsi gani ambavyo mfano unaambiwa kwamba chumba cha Diamond Platnumz ambacho kimejaa pesa, unaweza kuchukulia kwamba kuna sayansi gani ambayo imeweza kutumika hapo mpaka unakuta kitu kama kile pale kinatokea ama kina happen, kwa sababu sio kila kitu kama hicho hapo kingeweza ku happen. So unaweza kuona siri kama hizi hapa zimeweza kujificha sana, na maybe watu wa karibu ama watu ambao wameweza kufanya shughuli hizi hapa ndio watu pekee ambao wanaweza kujua vitu kama hivi hapa ambavyo vimeweza kutokea kwa wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz. So unaweza kuona kuna siri nyingi sana ambazo zikiweza kufichuka, basi wewe mwenyewe unaweza kushika kichwa na unaweza usielewe kwamba kwa nini watu huweza kuwa na siri nzito sana na ukatafuta njia ya kuweza kupata kile kitu ambacho yeye mwenzako amekipata na ikashindikana pia. So unaweza kuthinki ama unaweza kufikiria kwamba ni joka la aina gani ambalo lingeweza kusema pesa na likatapika pesa mpaka Diamond Platnumz akawa mkubwa kiasi hicho hapo. Lakini pia unaweza kuthinki kwamba je, wewe ungekuwa na joka kama hilo hapo ambalo lingeweza kutapika pesa, je, ungekuwa katika ukubwa gani ama ungekuwa na pesa kiasi gani? Kwa sababu the way ambavyo watu wengi wanaamini maybe kufanikiwa mpaka ufanye kazi za halali mpaka ufanye hivi, lakini ujue tu kwamba nguvu za giza zipo na wapo watu ambao wapo wanazitumia kwa ajili ya kupata pesa, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba pia masharti yake pia huweza kuwa mazito, na watu wengi sometimes huweza kushindwa masharti hayo hapo na pia kupelekea pesa hizo hapo kuweza kuondoka. Unaweza kuona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishutumiwa sana katika suala hili hapa za kutumia nguvu za giza kutokana na utajiri wake ulivyokuwa kwa fasta.